Sisi tunafarijika sana Mheshimiwa Waziri kuwa sehemu ya tukio hili kwa wajasiriamali wadogo, na tumekuwa tukisupport jitihada hizi kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo. Tunatambua ni gharama kubwa, lakini tumesema hatutachoka, na ukizingatia serikali yetu ya sasa chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ya kuhuisha uchumi wa viwanda, tumesema sisi kupitia wajasiriamali hawa tutaweka nguvu kubwa na tutawatangaza kwa kiwango ambacho tunaweza, ili mwisho wa siku azma na makusudio ya serikali yaweze kutimizwa katika tija na upana wake kama ilivyokusudiwa na Mheshimiwa Rais anayetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sio jioni ya hotuba. For those non-Swahili speakers, you'll forgive me. We have been properly backed by our president, and now we believe that we need to push Kiswahili to the next level. So whoever is just close to you will translate for you. Thank you.